Ni Jumatatu ya Machi 12 mwaka 2018. Karibu katika MCL Matukio. Jina langu ni Alex Malanga. Spika Job Ndugai amefanya uteuzi wa wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa leo inasema Spika amefanya uteuzi huo kwa mujibu wa ibara ya 96 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa hiyo imesema ibara hiyo imeweka wazi kwamba kanuni za kudumu za Bunge zinafafanua muundo wa shughuli za kamati za Bunge. Katika uteuzi huo, wajumbe mbalimbali wamerejea katika kamati zao, wengine wakibadilishwa, huku baadhi ya wenyeviti wakiondolewa katika nafasi zao. Hospitali ya Apollo nchini India imeshauriwa kuanzisha kambi ya upasuaji wa moyo katika hospitali ya Taaluma na Tiba ya Mloganzila MAMC ili kutoa matibabu kwa Watanzania wengi wenye mahitaji na kuipunguzia gharama serikali kwa kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Akizungumza wakati wa kongamano la kitaaluma lililowakutanisha wataalamu wa upasuaji kutoka hospitali ya Apollo na Mloganzila leo, mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi amesema MAMC ina vifaa tiba vya kutosha kuweza kuhudumia Watanzania.
Utaratibu huu waliouanzisha wa kwamba wanashirikiana na hospitali ambazo ziko mbali zaidi katika utoaji tiba ili kuimarisha kiwango cha tiba ambacho tutakitoa katika hospitali zetu. Kwa hiki ambacho wamefanya na wenzetu wa Apollo, nadhani wataendelea pia na hospitali zingine kwenye sehemu zingine duniani ili tuweze kuwa na ujuzi mkubwa zaidi katika hospitali yetu hii. Moja ya jambo ambalo nimejaribu kuwaeleza hapa ni kwamba wakati tumeanza upandikizaji wa huduma za upandikizaji wa figo katika hospitali yetu ya Muhimbili, na hivi karibuni tunatarajia pia tufanye hivyo kwenye hospitali yetu ya Benjamin Mkapa pale Dodoma. Tukasema labda na hapa wanaweza wao wakajikita kwenye upandikizaji wa figo ili huduma hizi sasa ziweze kupatikana ndani ya nchi. Lakini kingine ambacho nimekisisitiza ni kwamba tungependa kinyume na inavyotokea sasa hivi ambapo nchi inapeleka wagonjwa India, katika utaratibu huu wa kushirikiana na hospitali zingine tuweke utaratibu ambapo madaktari bingwa kutoka India, kutoka sehemu nyingine wanakuja hapa na kutoa huduma zao kwa Watanzania hapa hapa. Hiyo tunadhani itakuwa ni gharama nafuu zaidi, lakini pia mgonjwa atakuwa anatibiwa katika mazingira ya Tanzania, lakini vile vile ina
Baraza la Vijana la Chadema Bavicha limezungumzia kujiuzuru kwa naibu katibu mkuu wake Gertrude Ndibalema, huku likimtakia kila la heri. Akizungumza leo na MCL Digital, katibu mkuu wa Bavicha Julius Mwita amesema hajapata taarifa rasmi ya kujiuzuru huko zaidi ya kusoma kupitia vyombo vya habari. Amesema iwapo kama kinachoonekana mitandaoni na kuelezwa kuwa ni taarifa kwa umma ni kweli, wanamtakia kila laheri huko endako. Mwita alimtaka Ndibalema kufuata kanuni za baraza kwa kuandika barua rasmi ya kufanya hivyo ili kuruhusu utaratibu mwingine uweze kufanyika. Naibu katibu mkuu huyo aliyeshika wadhifa huo tangu mwaka 2014 ametangaza kujiuzuru akisema atabaki kuwa mwanachama ili kutimiza majukumu yake binafsi. Gertrude ni kiongozi wa pili wa ngazi ya juu Bavicha kujiuzulu, akitanguliwa na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza hilo Patrobas Katambi aliyejiunga na CCM. Katika habari za michezo na burudani, tunaelezwa kuwa pamoja na Yanga kurudi kwa kasi katika mbio za ubingwa, bado mechi zake zimeshindwa kuwavutia mashabiki wake. Yanga imeshinda michezo yake 7 ya ligi kuu bara, lakini aina kikosi chake kwa sasa imeshindwa kuwavutia mashabiki wa mabingwa hao mara 27. Yanga iwapo itashinda mechi yake ya sasa dhidi ya Stand United itafikisha pointi 46 sawa na Simba wanaongoza ligi kuu bara kabla ya kuingia kwenye mapumziko ya wiki mbili.
Kufikia hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwana Spoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.